Unatazama makala ya Jukwaa la KTN. Karibu tena mtazamaji. Leo tunaangazia uhuru wa mabunge ya wadi au mabunge ya kaunti, suala ambalo lilijadiliwa pakubwa wakati wa kongamano la ugatuzi wiki jana kule Uasin Gishu. Alulu, haswa kwa sababu ninapoangalia mojawapo ya yale mambo ambayo waliafikiana ni kwamba serikali kuu na serikali za kaunti ziweze kujadili, kutathmini muundo wa sheria ili kuona hili litatimizwa vipi, na jukumu hilo likatwikwa nani? Serikali za kaunti, hiyo ni tofauti. Seneti, bunge la taifa, baraza la magavana, idara ambayo inahusika na masuala ya ugatuzi na mabunge ya wadi, ule muungano wao, baraza lao la mabunge ya wadi waweze kutekeleza swala hili, lakini hawakupeana makataa yani lini yatimizwe. Lakini muundo huu wa sheria ambao unastahili kutathminiwa ili mabunge ya wadi yapate ile autonomy ni sheria aina gani? Nini ambacho kinahitajika kufanikisha hili?
Mwanzo nakumbuka wakati spika wa seneti alikuwa akizungumza, aliliongelea na akalipa uzito fulani, akasema linapendeza na linatia moyo kwamba hiyo safari sasa inaanza ili kuwe na sheria ambayo itaweza kuwapatia hiyo financial autonomy.
Naam.
Hii sheria alivyosema mwenzangu Steve ni kwamba lazima tuwe tunajua, number one, kuna jambo ulikuwa umezungumzia, ni nani atakuwa na oversight hawa MCAs wakishapewa financial autonomy, kwa sababu lazima kuwe na some sort of oversight. Nadhani kikatiba bunge la seneti ndio sasa lina mamlaka ya kuweza kurelate na kuoversight mambo yanayofanyika katika county government and by extension county assemblies. Utaona wakati county zinakuwa na issues zinasukumwa kwa seneti ili seneti iweze kutoa maamuzi yake. So sheria ambazo zinahitajika, number one, licha ya kuwa kila mtu atatoa maoni yake, wale wabunge ma MCA watatoa maoni yao, lakini mwisho lazima itaweza kujadiliwa sana katika seneti, seneti ikaweze kutengeneza jinsi kamili ambavyo itaonyesha kwamba kiwango hiki kinaenda kwa county assembly na oversight itafanywa kwa njia hii, iwapo speaker, kwa sababu sasa speaker ni kama kutakuwa jinsi tulivyo na Parliamentary Service Commission, sasa labda ukaona county assembly pia Service Commission ambayo itakuwa majukumu yake ni kuhakikisha kwamba mambo ambayo yalikusudiwa au malengo yanatekelezwa. Lakini sheria hizi zinapotengezwa, wajua shida kubwa ambayo tumejipata ndani kama taifa, tumejipata kiwango ambapo mimi siku moja nilikuwa mahali fulani, nadhani kule Samburu mwaka 2013 uchaguzi ulipomalizika, nomination zikafanywa, wale watu walipewa nomination wengi hawakuwa wanaweza kuandika majina yao ama kuweka sahihi. Sasa walipewa zawadi nadhani na county ya tablet kama hii yako, mmoja akawa ameshika upside down anasoma lakini hasomi, yani haieleweki. So inabidi sasa tujukumike kwanza kama Wakenya, wakati ambapo tunawachagua representative, wao ni watu ambao mwanzo hata wanaelewa ni nini ambacho wanaenda kurepresent na hii financial liberty wanapewa itafanyika namna gani. So sheria ziwe ni sheria za kutupatia oversight, ziwe ni sheria ambazo zitatupatia guidance on how spending shall be done, na mwisho kabisa tuwe na sheria ambazo pia zitatupatia some sort of separation of power between the executive and the assembly, kwa sababu kiwango kikubwa kama Steve alivyosema, utakuta kwamba governors wanafeel wao ndio wako na power and authority kumanage resources za counties. So malumbano ya hizi pesa zimeenda huku ni mingi, governor atasema bunge linapewa pesa mingi kuliko mimi na vitu kama zile. Kuwe na sheria ambayo ita guard na hata tuambiwe sasa mgao ambao utaenda wa county assembly ni this percentage from the county budget ambayo itakuwekwa pale. Labda hiyo itatupatia mwelekeo sisi kuweza kujua hizi sheria tukiona hiki imefanyika itakuwa imevunjwa na naweza kuchukua hatua fulani ama hatua ya aina hii kuhakikisha kwamba haki zangu kama mwananchi zinaweza kulindwa, wa MCA wasije waka override over the rights that they've been given.
Na haswa tunapozungumza kuhusu oversight, ni kipi tofauti ambacho watakitekeleza ambacho hawakitekelezi sasa baada ya kupewa huo uhuru ambao wanaudai? Kwa sababu hapo wamefafanua vizuri sana, wanataka kupewa autonomy ya oversight.
Oversight ina gani? Nini kingine cha ziada mwananchi atarajie? Alafu kisha wengi wanauliza, wakishatenganishwa hivyo, fedha watakazopewa zitatoka wapi? Je, zitagawa kutoka kwa zile fedha ambazo zinapeanwa kwa hiyo kaunti husika au ni kutenga bajeti nyingine? Kwa sababu mnakumbuka rais na vile vile kinara wa Azimio walisisitizia sana, msimwekee mwananchi, ni kinara wa Azimio, msiige yale ambayo yanafanywa katika serikali ya taifa mkaongeza ushuru kumuumiza mwananchi. Je, fedha zipo za kuwapa huo uhuru ambao wanaudai kutekeleza hiyo oversight?
Tuseme hivi, fedha ziko. Kitu ambayo wanataka kupata kama county assembly ni ile uwezo wa kuweza kutumia fedha bila kila saa kuzungumzia serikali ya kaunti. Nikieleza ni hivi, tayari kila mwaka inabainika vyema kabla bajeti haijapelekwa katika seneti ya kwamba iwapo fedha zitakapotoka kutoka serikali kuu, mgao wa county assembly ni huu, mgao wa serikali ya county ni huu. Hiyo inaeleweka kabisa.
Naam.
Lakini jambo limekuwa likifanyika ni kwamba fedha zikitoka katika serikali kuu zikikuja katika ile kikapu cha county, revenue fund ya county, ikiingia pale ndani, wakati inaweza toka tu ili iende katika county assembly, lazima watu wa county assembly waandikie barua waziri wa fedha, naye waziri wa fedha lazima apate idhini ya governor, alafu ndo sasa waandikie control of budget, alafu control of budget awapatie idhini sasa ndo watoe fedha kutoka kwa hiyo county revenue fund, ndo sasa iende kwa kikapu kingine ambayo kimeitwa County Assembly Fund, ambapo hapo ndio fedha zote za county sasa assembly zinatumika kutoka hapo.
Naam. Waziri.
Sasa iwapo kama county assembly inataka kwenda kufanya oversight vile nilikuwa nazungumzia hapo awali, ya kwamba tunataka kwenda kuona mradi huu ni mradi wa kweli ama ni mradi gushi ama ni mradi tu ambao unasemekana na governor umefanyika na hatuna habari kama ni kweli ama ni uongo.
Naam.
Lazima county assembly ije kwanza iombe kwanza fedha kutoka kwa ule waziri ambaye anasimamia matumizi ya fedha ambayo mradi huo unahusika. Unaona hapo kuna utata kidogo.
Naam.
Sasa ile ambayo wanautisha na ambapo hao Senate sasa itaweza kuketi chini, kwa sababu kuna vipengele tu mbili tatu vinafaa kugeuzwa katika ile Public Finance Management Act. Kuna hii County Assemblies Fund, Assembly Services Act na kuna act nyingine ya county governments. Waketi tu walainishe kidogo ile kusema ya kwamba iwapo fedha zitakapoingia katika ile County Revenue Fund, mara moja fedha za county assembly ziende katika ile kikapu cha county assembly. Wewe sasa, wewe kama gavana na waziri wako, nyinyi mpambane na zile fedha ambazo ni zenu. Mambo ya kuhusika na hawa watapata fedha siku gani, saa ngapi, hiyo inawekwa kando.
Naam.
Clerk wa assembly huyo ndo sasa atakuwa amesimamia fedha hizo. Clerk huyo sasa atakuwa akiandikia barua yule control of budget kumwambia, bwana tunahitaji milioni 10 tuende tukazunguke tukaangalie masuala ya mwananchi, tupatie idhini ili tuweze kutoa fedha kutoka katika ile kikapu chetu ili tuweze kutumia. Hiyo ndo wanataka iwe wawe na ile uhuru.
Naam.
Jambo ambalo limekuwa likifanya pia hawa ma MCA wapate tabu zaidi ni iwapo tuseme kama county assembly wanataka kwenda safari ya dharura tuseme, ambayo labda ilikuwa na lazima mjipange pange kidogo, ambapo labda mko mmezungumzia waziri wa fedha hapo awali kitambo, yani kukuwa na ile nafasi ya kujipanga. Iwapo wanataka kufanya safari ya dharura ambayo inahusu mwananchi, huwa wanapata kukwama, kwa sababu itabidi sasa huyu ambaye ni waziri wa serikali ya kaunti aweze kuwapatia fedha ile ya yani donation ya kihuruma, ili muweze kujipanga, alafu saa zile mtaweza kufanya ile idhini ya kisawasawa, ndio tutawaekezea fedha, alafu sasa mnaweza kurudishiana na kusawazisha maneno yenu. Hizi ndio mambo ambazo zinafanya MCA anasema kwamba kazi yangu imekuwa ngumu. Ingekuwa kama ningekuwa napata hizi fedha, niko na kikapu changu, najua kiko na pesa ngapi na naweza kutoa vile ninavyotaka na kutumia vile ninavyopenda kulingana na nini ya sheria, basi itakuwa ni sawa. Tayari Auditor General na Controller of Budget wanasimamia vile matumizi ya County Assembly iko, lakini ni jambo la kusikitisha kwamba mpaka wa sasa lazima waende wakiomba ombaomba kutoka kwa huyu. Hiyo ndo mambo ambayo wanataka kukomesha. Raila Odinga pia alikuwa amesema jambo lingine ambalo pia nafaa tuzungumzie. Alikuwa amesema si vyema wakati kaunti zinapotaka mgao wao wa kifedha, lazima waziri wa fedha aandike barua kwa CBK, hebu wapatie kaunti fedha zao. Inafaa kuwa Iwapo sheria imeshatungwa na inajulikana kuna pesa kikapu fulani iko katika Benki Kuu ya Kenya, haina haja ya waziri wa fedha kuandika barua pesa za kaunti zianze kutolewa. Hapana, inafaa kuwa inatoka tu mara moja. So ni masuala haya ndo ambayo yanafaa kuzungumziwa, kwa sababu iwapo kutakuwa na urahisi hivyo, basi kusaidia mwananchi na ugatuzi ili kufanya kazi kwa urahisi katika nchi hii itakuwa rahisi zaidi.
Na unajua Na umegusia swala ambalo nilitaka kuelekea pale, kwa sababu baadhi ya magavana ambao niliwahoji tulipokuwa kule walizungumza kuhusu hili swala lazima fulani aandikiwe control of budget kadhalika ndio pesa zifike katika kaunti, kwa sababu walikuwa wanasema japo rais alisema fedha nyingi zilitolewa kabla ya mwaka kuisha na kufikia Julai kaunti zilipewa fedha zao, lakini wamepewa kwa mdomo. Kuzitoa kule kwa control of budget inakuwa ni tatizo. Na ndio bado tunazungumza kuhusu hili swala, kwa sababu hata mabunge yanapotaka kutenganishwa hivyo ama kupewa huo uhuru ni kwa sababu ya fedha. Turudi kwa hilo swala la uangalizi. Uwajibikaji utahakikishwa kweli kwa mwananchi kwamba zile fedha zitakapopelekwa pale kutakuwa na uwajibikaji, kwa sababu kuna magavana niliozungumza nao wakasema iliwekwa hivyo, huo mchakato uliweka hivyo ili kuona kwamba matumizi ya fedha, kuna uwajibikaji katika matumizi ya fedha zinazokwenda katika kaunti. Je, tukitumia njia hii nyingine bado kutakuwa na uwajibikaji? Kuna oversight kutoka kwa seneti na mabunge ya wadi, lakini bado ufisadi umejikita katika kaunti. Je, ni vipi Wakenya watapata kudai uwajibikaji wa matumizi ya fedha ambazo zitapelekwa kwa mabunge ya wadi kwa mfano?
Wakati conference ilikuwa inaendelea, niliona wawakilishi ward fulani wakiwa wakisema sisi hatutaki mazungumzo mengi, tunataka tu pesa, mtupe pesa. So una realize kwamba tuko na viongozi wengi ambao hata unapozungumzia representation, wengi wao hata hawajui kwa nini wako county assembly, wako pale, waliomba kura wakapewa, wakaingia, so wao hawajajielewa vizuri. So huu mswada unapoandaliwa na sheria kutungwa kwa ajili ya kuweza kupeana ili autonomy kwa county assemblies, maybe there is a need ya kuweka civic education katika makaunti zote 47 ili wananchi waweze kuelimishwa. Kosa kubwa ambalo limefanyika hapa Kenya tangu katiba hii mpya ilikuja, watu hawajapata nafasi ya kuweza kuelimishwa, wengi wajue haki zao za kimsingi ni zipi, na iwapo unahisi kana kwamba kiongozi wako hata yule MCA hafanyi kazi ambayo unatarajia afanye, nini unaweza kufanya? Utaenda kumripoti wapi? Wewe kama mwanahabari, wewe fika tu uulize Wakenya kama 10 kule sokoni ama barabarani at random, muulize wewe mjumbe wako MCA asipotimiza malengo yake unataka ifanyike nini? Wengine atakwambia hata sijui niende kwa polisi ama niende kwa chief, hawajui. So wakati ambapo Senate itakuwa inafanya oversight, there is also a place ambapo mwananchi wa kawaida yabidi apate kufahamishwa, kuelimishwa, kujua kwamba hizi pesa zote tunazozungumzia za national government, za county government, za CDF na hizi miradi hizi zote, zote malengo yake ni moja, mwananchi wa kawaida afikiwe na matakwa yaweze kutimia. Lakini sasa kama wangali wanaomba pesa kama alivyosema ndugu Steve, wanaomba waziri approve ndio iende hizo mizunguko zote wapate, na bado kuna ufisadi unaendelea. Sasa kuna uwezekano iwapo hatutakuwa na njia ya hekima ya kuweza kuwaelimisha Wakenya na kuweza kuwajulisha jinsi ya kuzingatia na kufuatilia haki zao kutimizwa, kuna uwezekano sasa tutakuwa tumegatua kitengo kingine cha ufisadi, ambapo sasa unajua hapa ni speaker na MCA wake, hakuna mtu mwingine ambaye anaingilia hapo katikati. So itakuwa ni vitu zinafanyika. Hata National Assembly wabunge mara nyingi wamelalamika, sijui kuna wale wanaenda ng'ambo sana, wengine sijui wanapewa trip kidogo. The same itaenda kwa County Assembly. Sasa kutakuwa na wale wanasema wale wa agriculture ndio wanaenda sana, wa health hawajaenda. Alafu vita zitaanza, mizozo zitaanza pale. Mwisho wa siku tumalize miaka zingine 5, wakati hiyo autonomy haisaidii mtu yoyote, ni wao wenyewe wanazozana pale hapa na pale. So Mwananchi, kikubwa sana ni mwananchi aelimishwe. Civic education is paramount and very principal on this one.
No, unajua tu cha kushangaza tulipokuwa tukifanya makala ya kioo cha hoja kule mashinani, wengi hata hawakuonekana kuelewa hata huu ugatuzi ni nini. Miaka 10 baadaye,
Kweli kweli,
Yeah.
na kila mwaka baada ya miaka 5 tunaenda kupiga kura, utapigia MCA, utapigia women rep, hizo nafasi zote, lakini hata sijui kama huo kudai huo uwajibikaji unaozungumzia itachukua muda gani? Kwa sababu kama haujui yule uliyemchagua anakuja kukutumikia vipi, basi utadai vipi uwajibikaji kutoka kwake iwapo hata haujui jukumu lake ni gani?
muda mrefu.
Na ni tunazungumza hapa kuhusu miaka 5.
Mi nikisema hivi, kwanza kabisa ningependa tu niseme ni vyema tukipatia hao ma MCA hizi pesa zao, kwa sababu nimeona kumekuwa na mpangilio ya kuweza kufrustrate hao ma MCA. Na jambo kuu, ufisadi wa MCA, unajua mgao wa ma MCA ni kidogo sana. Katika bajeti yote ya kaunti unaweza pata mgao wa ma MCA County Assembly ni kama 10% tu. Ile nyingine yote kubwa inatumika na gavana. Lakini yule ambaye anafaa kuangalia gavana anatumia fedha kivipi, ndio huyu ambapo anapohitaji fedha za kuenda kufanya oversight kwa huyu gavana, anaambiwa fedha zako unajua lazima, unajua fedha tulipata mgao kidogo sana kutoka serikali kuu.
Lazima aombe.
Na ile mgao tulipata kidogo nilitumia kulipa mishahara na kila kitu.
Mishahara.
Kwa hivyo nyinyi mtabidi mngoje kama mimi vile mnangoja. Sasa hapo anamkwaza mbunge ile MCA kufanya ile kazi yake ya kuhakikisha kwamba huyu jamaa ameketi katika kiti hiyo, hiyo 90% ya fedha anazitumia vile mwananchi anavyotaka. Na unajua ule ambaye anapata kiboko kikubwa sana ni MCA, kwa sababu MCA anapoona mambo yanapoenda mrama katika kaunti, mwananchi ajui anaenda kupata gavana wapi, lakini anajua pale anapata MCA. MCA ndio ule jirani pale kwa kijiji, anaenda kupambana na yeye. Kwa hivyo ni vyema basi hao ma MCA wasiwe wakiwa wakiishi wakifanya kazi zao, majukumu yao, wakingoja kusikia kwa uzuri ama uzuri wa moyo wa gavana ili waweze kupata fedha zao za kuweza kufanya ile kazi ambayo wamepewa kiserikali na kikatiba. Kwa hivyo kwangu, kauli yangu ni kwamba patieni hao ma MCA fedha zao, patieni ile uhuru ambao wako nayo ya kuweza kutumia. Mtu yote akijaribu kufuja hizo pesa inaeleweka vyema. Clerk wa assembly yeye na watu wake wamefuja hizo fedha, wote wataingia ndani, kwa sababu kuna auditor general anangoja kuwapanga na kuna controller of budget atangoja kuwapanga. Jambo lingine, kwa nini nasema ni vyema pia tuangazie haya mambo, ni kwa sababu wakati tutahakikisha kwamba controller of budget anaangazia vyema kabla matumizi yoyote yamefanywa na county assembly, yani unaongeza layer nyingine ya kuhakikisha kwamba kuna umakinifu wa utumizi ya fedha ambayo inafanyika katika kaunti. Kwa hivyo kwangu mimi naona tukiwapatia MCA nafasi hiyo, wanaweza kujikimu na kuendeleza kazi zao vyema, lakini pia wawe makinifu. Yule ambaye ana oversight MCA ni mwananchi. Wewe cheza na kazi, jua wewe yako kiko motoni.
Naam.
Ikifika baada ya miaka 5 unaenda nyumbani.
Na Alulu, kwa kumalizia, tukiwa katika dakika zetu za mwisho, Rais vile vile alitoa onyo kali akisema kwamba hakuna atakayesazwa na mkono wa sheria endapo atahusika katika masuala ya ufisadi. Lakini kweli umeona nia njema katika kukabili hili swala la ufisadi? Kwa sababu mara nyingi unapotaja ufisadi inakuwa kama oh, ni jamii fulani inalengwa, ni mtu fulani analengwa, oh, tunaonewa na kadhalika. Je, kumekuwa na ile nia ya kupambana na ufisadi? Na iweje kwamba hadi sasa tunazungumza kuhusu ufisadi? Hata nakumbuka kinara Azimio alipozungumza akisema kwamba hata serikali kuu hamfai hata kufungua mdomo kudai kwamba ufisadi umegatuliwa, kwa sababu huko ndio ufisadi umejikita. Imekuwa ni blame game kila wakati na kadhalika. Je, una imani kwamba tutaweza kukabili ufisadi humo nchini Kenya, na ni vipi tutafanya hivyo kwa ufupi, ili apate dakika yake moja tukifunga?
Nadhani jambo la ufisadi bado ni donda sugu katika taifa letu la Kenya. Lakini hata hivyo mimi nadhani kuna nia njema. Wakati Devolution Conference ilikuwa inaendelea, kuna jambo lilifanyika likanifurahisha mimi kibinafsi. Wakati ambapo seneta wa Uasin Gishu alishikwa na ile kesi ya mambo ya shule, ya mambo ya Finland na Canada, nadhani ilituma signal kwa njia kubwa sana, na president alizungumza within the CBD ya Eldoret akisema yoyote ambaye alihusika na hii mambo Atabeba msalaba wake.
Finland.
Na hii kumaliza masaa mengi, tukaona Seneta Mandago amekamatwa. Of course sheria itachukua mkondo wake na kila mtu anajua jinsi ya kufanya kazi yake, lakini ilionyesha nia njema. Nadhani kile ambacho tunafaa tuzingatie, na hili limekuwa likituuma muda mrefu, ni wakati ambapo tume-ethnicize, imekuwa vita zidi vita ya war against corruption imekuwa ni vita ya kijamii. Tukizungumza kwamba huyu amefanya madhara ya kiuchumi, inafaa ashtakiwa, anasema hapana, tunalengwa, tunamalizwa. Nadhani kuna nazidi kusema Wakenya wanafaa kuelimishwa zaidi, wajue kwamba mwizi wa rasilimali za umma ni adui wako, hata kama ni ndugu yako, kwa sababu kama amepoteza pesa za dawa kwa mfano, wewe unaweza kuwa unaugua, mama yako anaweza kuugua, na akienda hospitali akose dawa atakufa.
Naam.
Kifo akijui kama ni relative ama sio.
Naam.
So there is a need for all of us kukubali kwamba vita against corruption ni vita vyetu sisi wote na sio ukabila.
Zubeida, kwa sekunde kidogo, kwangu mimi ningependa tugatue wale ambao wako na majukumu ya kuhakikisha kwamba mambo ya ufisadi yameangaziwa.
Kwa sekunde 30. Naam.
Kwa hivyo ofisi ya DPP, ofisi ya EACC, ofisi zote wawe na nguvu ya kufanya maamuzi ya kuweka mtu ndani na kumfungulia mashtaka huko mashinani. Isikuwe ni lazima mambo ya kuja Nairobi. Hiyo ndio kitu ambayo inafanya masuala mengi ya uchunguzi na kuhakikisha ambao wale wamefuja pesa wameingizwa korokoroni ama wameenda kotini. Kwa hivyo ni vyema hizi maofisi ambazo zimepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba ufisadi umeangaziwa vizuri, wawe na watu ambao wanaweza kufanya uamuzi kule chini.
Naam.
Kwa hivyo mtu ambaye anafaa kushikwa pale Taita Taveta ashikiwe pale pale. Hakuna mambo ya kuleta file Nairobi ili kufanya mambo mengine, yamaliziwe pale katika kaunti.
Naam. Asante.
Yes.
Nikiongeza nitaharibu. Tumekuwa naye Stephen Maketi ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi, na vile vile David Adolo ambaye vile vile ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Tutazidi kujadili swala hili.
Ndio.
Nimeona orodha kubwa sana iliyotolewa leo, kesi zote ambazo zipo juma hili za wale ambao wanatuhumiwa na ufisadi wakiwemo magavana walioondoka. Utakuwa ukipata taarifa hiyo na nyingine nyingi kwenye taarifa zetu za KTN leo muda usio mrefu. Naomba nimpishe Ali Manzu na taarifa hizo. Nimekuwa wako Zubeida Kananu. Mungu akijalia tukutane kesho. Usiku mwema.